Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hao wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote, nikashindwa kulipa gharama za matibabu. Mimi nimejiunga na wewe je?
Dhana ya ugharamiaji nchini inaweza kuangaliwa kuanzia kipindi ambacho nchi imepata uhuru mwaka 1961, ambapo tukiangalia kipindi hicho sisi wananchi tulikuwa tunasema huduma za matibabu zilikuwa bure, lakini kimsingi huduma hizi zilikuwa zikigharamiwa na serikali. Kwa serikali kupitia bajeti yake ilikuwa ikitenga fedha na kuhakikisha inagharamia mahitaji muhimu ya wananchi. Ilipofika miaka ya 90 kulitokea na maboresho makubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu, ambao sasa alitaka kwamba uchumi wa nchi usishikwe na serikali peke yake, bali kuwa na namna tofauti tofauti ya kuweza kuendesha uchumi. Na ndio ikaja dhana nzima ya swala la uchangiaji wa huduma mbalimbali. Ndipo tulipoanza kulipa ada mashuleni, ndipo tulipoanza kulipa fedha kwa ajili ya kulipia matibabu pale tunapokwenda kupata huduma za afya katika vituo vya kutolea huduma nchini maeneo mbalimbali. Na kupitia maboresho hayo, serikali ilienda mbali zaidi, ikaruhusu sasa bima binafsi nazo kuanza kufanya kazi. Ndipo dhana ya bima ilipoingia kwamba ugonjwa unakuja bila taarifa. Sasa pale ambapo una uwezo wa kutenga fedha zako ukampa taasisi fulani ikakuwekea, utakapoumwa basi ni jukumu la hiyo taasisi kusimamia matibabu yako. Dhana hii ilikuwa ikitekelezwa sehemu nyingine ulimwenguni, lakini kwa nchi ambazo uchumi wake haukuwa za kijamaa zaidi zilikuwa za kibepari, na sisi kama nchi tulikuwa bado hatujaingia kwenye eneo hilo la uchumi wa kibepari. Basi serikali ilifanya majaribio katika wilaya ya Igunga na kujaribu kufanya mfumo wa bima pale, na matokeo mazuri yaliyoonekana pale yakapelekea kuanzishwa kwa mfuko wa taifa wa bima afya ambao ulianza rasmi kazi mwaka 2001, na huu ulilenga sekta iliyo rasmi na zaidi walikuwa ni watumishi wa umma. Lakini pia ulianzishwa mfuko wa afya jamii ambao ulilenga makundi ambayo yako kwenye sekta isiyo rasmi. Na tangu mwaka 2001 mpaka sasa takriban miaka 21, ni mengi ambayo kama nchi tumejifunza. Kwa hiyo tangu kipindi hicho mfumo wa ugharamiaji nchini, mfumo wa ugharamiaji wa huduma za afya umekuwa ukiendeshwa kupitia bajeti ya serikali, lakini pia kupitia mfumo wa bima ambao kwa kipindi chote umeweza kuchukua asilimia 15 ya Watanzania wote, lakini pia kumekuwa na mfumo wa msamaha. Kwa mpaka sasa mwaka 2022 tunaozungumza, mwaka wa fedha 22/23, serikali bado inaona kuna namna ambayo inawezekana kuboresha zaidi mfumo wa ugharamiaji. Kwa sababu kupitia mfumo huu kati ya asilimia 100 bado asilimia kubwa ya Watanzania wanategemea kulipia fedha kutoka mifukoni pale wanapohitaji huduma za matibabu. Na kimataifa ni wazi mfumo huo sio endelevu. Mfumo wa kutoa fedha mfukoni na kulipia sio endelevu, sababu umepelekea makundi mengine, mahali pengine, familia nyingine kujikuta zikiingia kwenye umaskini, kwa sababu hata kile kidogo anachokitegemea kwa ajili ya maisha inabidi kiuzwe ili kupata fedha za kwenda kulipia matibabu.
Bima ya afya ni uwekezaji mkubwa sana kwenye afya, kwa sababu kwanza unakusaidia kupunguza gharama kubwa ya kutoa mfukoni ili kuweza kupata huduma hii. Kumbuka haya maradhi mengi ambayo ni yasiyoambukiza ni maradhi tunasema ni ya muda mrefu unaishi nayo. Kwa hiyo njia pekee kabisa ni kutumia bima yako. Kwa hiyo kila mtu namsihi kwamba hakikisha una bima. Tunapokuwa wengi tumechangia hizi huduma za bima, inatupunguzia adha kubwa sana kwenye jamii na familia na mtu binafsi. Utaipata kwa wakati huduma yako, na una uhakika huduma unayoipata ni bora, yani huhitaji kujadili wala kufikiria upate nini. Bima yenyewe inakuamulia upate kila kitu bila ubaguzi kwa mtu yeyote.
Bima ya afya ni mwavuli, ni uhakika kwamba siku ambayo afya yako inatetereka, basi Swala la gharama, swala la matibabu litakuwa sio kitu cha kufikiria mara mbili. Sasa sisi tunaliona hili katika shughuli zetu za kila siku kwamba mgonjwa anakuja ama wanafamilia wanamleta mpendwa wao, anaambiwa wana changamoto ya figo, hali yao ya kiuchumi unakuta kwamba sio nzuri sana ya kuweza kustahimili haya magonjwa ya figo. Na kitu cha kukumbuka ni kwamba magonjwa mengi ya figo, hasa hii tunaita chronic kidney injury, ni ugonjwa ambao mtu anaishi maisha yake yote. Kwa hiyo hata kama mtu tuseme ana akiba yake ameweka kidogo, baada ya miezi michache akianza matibabu ya figo itakwisha.
Kuna utofauti mkubwa sana kwa wagonjwa ambao wana bima na wasiokuwa na bima. Wale wagonjwa ambao wana bima wameweza kukava zile gharama kwa wepesi sana, wamesaidika sana. Kwa hiyo bima ya afya imewasaidia sana, na tumeona wagonjwa wetu wakiwa na amani, wanafanya dialysis kwa amani na wanapata ile huduma inawafaa sana, na wanapata nguvu mpya, wanaweza kuendelea pia na shughuli nyingine za kujenga taifa la Tanzania. Lakini kwa wale ambao hawana bima ya afya, kwa kweli imekuwa changamoto sana kwao.
Sisi kama mfuko, hatua ya kwanza ni kuangalia sheria yetu sasa iendane na sheria mambo. Hilo tayari tumeshalifanya. Tumeshaainisha hayo maeneo na tunasubiri sasa filimbi itakapolia basi sisi tuendelee mbele. Lakini la pili, tumeenda kupitia muundo wa taasisi yetu. Muundo wa taasisi yetu ulishaandaliwa kuchukua hili, lakini kwa mtizamo uliopo sasa tutakuwa na kiasi kikubwa cha wananchi wengi wanaotoka kwenye sekta isiyo rasmi. Kwa lazima tuangalie humu ndani, je, kurugenzi zimekaaje? Watumishi wamekaaje? Kwa hilo tayari tumeshaainisha na sasa hivi tunaendelea na mamlaka za serikali kuona filimbi itakapolia, je, muundo wetu ukiwa hivi utakwendaje? Kwa hiyo hilo ni kubwa ambalo tunalifanya. Lakini la tatu ni kuandaa watumishi wetu. Tulishatoa elimu, tunaendelea kutoa elimu na tunaendelea kutoa elimu kwa watumishi wetu. Namna bora ya kutoa huduma bora. Tumfanye mwanachama huyu tuliye naye leo awe balozi kwenda kuelezea mazuri ambayo tunayafanya. Na hapa ni namna ya kumhudumia mwanachama akifika, kuongea lugha nzuri. Lakini pale mwanachama anapopata kasoro yote, anapopata changamoto yote katika upatikanaji wa huduma za afya anapotafuta, basi sisi tuwe wa kwanza kumtatua. Na katika hili tayari tunacho kituo chetu, kituo ambacho kinatoa huduma kwa wateja, kinafanya kazi masaa 24. Ukipiga simu muda wote utapata maelezo vizuri kabisa, utakwamuliwa hata kama uko kituoni. Sisi tutarudi kwa mwenye kituo na kumwambia changamoto pale iko sehemu gani. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa watumishi kuhakikisha kwamba wanamuona mteja huyu ni wa thamani.
Mkakati mwingine ambao tunaendelea kutekeleza kikamilifu ni kuweka mazingira mazuri yatakayowezesha wananchi kujisajili, kwa sababu tunaelewa sasa hivi tunakoelekea katika mpango wa bima ya afya kwa wote, lazima kama taasisi tuweke utaratibu rahisi kabisa wananchi kuweza kujisajili. Na kwa kuanzia tuna mikakati, mojawapo ni kuwezesha wananchi kuweza kujisajili kupitia simu za mkononi huko huko waliko badala ya kufika katika ofisi zetu. Na hii itasaidia sana wananchi waweze kupata bima ya afya, kulipia michango yao kupitia simu zao. Lakini eneo la pili ambalo kama taasisi tunajipanga, tunaelewa kundi kubwa la wananchi wako vijijini na sio rahisi kama taasisi kufika kila sehemu ambako wananchi wapo. Kwa hiyo tuna mpango wa kuanzisha mawakala wa bima ya afya kama ambavyo tunaona sasa hivi huduma nyingi za kijamii kama simu na kadhalika, kuna mawakala mpaka vijijini. Kwa hiyo kama taasisi tumejipanga kuona ambavyo wananchi wataweza kufanya usajili bila usumbufu kule kule walipo. Tumeona maeneo mengi, tunaona kuna Tigo Pesa, M-Pesa na kadhalika na kadhalika. Haiwalazimu sana wananchi kusafiri umbali mrefu ili kuweza kupata huduma hizo. Kwa hiyo kama taasisi pia tuna mpango huo.
Tunapokwenda kwenye bima ya afya kwa wote, maanake tunataka tuwafikie Watanzania wote. Tumeandaa utaratibu mzuri ambao utawafanya wananchi waweze kujiandikisha popote walipo na sisi tuweze kuzipata taarifa zao na kuzifanyia kazi. Lakini pia wakishajiandikisha ni lazima walipe michango yao ili wanachama wao uwe hai. Tumewaandalia mazingira mazuri ya kuweza kulipa michango yao conveniently pale walipo na kwa kutumia channels ambazo zipo nchini. Utaona kwamba kwa Tanzania sasa hivi tayari mitandao ya simu Imejiweka vizuri sana kwenye kutoa huduma za kukusanya michango na za malipo kwa ujumla. Kuna sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tayari tumeweka mazingira hayo kumwezesha kila Mtanzania ambaye ana mtandao wa simu, ana simu ya mkononi aweze kulipa kirahisi. Kwa hiyo itakuwa ni uchaguzi wa mwananchi. Anataka kulipa kupitia benki, sisi tuna uwezo wa kupokea michango yake. Ana simu ya mkononi, sisi tuna uwezo wa kupokea michango yake. Anaweza kwenda kwa wakala, sisi bado tutaweza kupokea michango yake. Ili mradi popote alipo Mtanzania huyu ataweza kuchangia michango yake bila tatizo lolote.
Wakati tunasubiri bima ya afya ije, ni lazima tubadili mtizamo wetu kwamba tuwe na utayari. Unajua, kwa mfano tunasema watu wanakata bima kwa vyombo vya moto, watu wanakata bima kwa nyumba zao, watu wanakata bima kwa hela zao. Lakini kuna baadhi ya watu wanakuwa na uzito wa kukata bima ya afya kwa sababu wanaamini kwamba hawaumwi. Tuliongea mapema tukasema ugonjwa haupigi hodi, ugonjwa haukwambii kwamba tunakuja. Kwa hiyo bima ya afya ni kitu muhimu sana. Bima ya afya lazima tulione kwamba hili ni katika hitaji la muhimu katika maisha yetu. Kama ambavyo tunafanya juhudi za ziada kupata maji kwenye nyumba zetu, kupata umeme na vitu kama vingine, basi nadhani kwamba ni wakati mwafaka wa kuona bima ya afya ipewe uzito wa aina hiyo unaostahili.
Sisi kama wadau wa magonjwa yasiyoambukizwa ikiwepo saratani, na tumelipokea hili kwanza kwamba itakuwa ni mwokozi wa wananchi walio wengi. Tunafahamu kwamba ni 20% tu ya wateja wetu ndio wanatumia bima ya afya, 80% hawana bima, na hawa 20% mchango wao umeweza kuboresha sana huduma za matibabu ya saratani katika taasisi yetu. Kwa hili kwetu tunaona kwamba itakuwa ni fursa kwa wateja kupata huduma ambayo iliyo bora, na itasaidia sana kupunguza vifo vya wagonjwa walio wengi na upatikanaji wa huduma bora katika nchi yetu.
Nitoe rai kwa wananchi wa Tanzania wenzangu, ni wakati sasa umefika kutumia fursa zilizopo katika mfumo wa bima ya afya. Serikali yetu imepita katika hatua mbalimbali, kuanzia yenyewe ikigharamia kwa 100%, kutujumuisha sisi wananchi kuchangia, lakini baadaye kuleta mfumo wa bima ya afya ambao umefanyiwa majaribio kwa takriban zaidi ya miaka 20. Na ndio maana sasa tunatoa rai pindi ambapo serikali kupitia Bunge na Mheshimiwa Rais akiidhinisha kwamba sasa twende kwenye mfumo huu unaopendekezwa, basi tutuitikie wito huo kwa kujitokeza, kujiandikisha, na sisi kama wataalamu ni jukumu letu, tutaendelea kutoa elimu siku na mchana. Tutahakikisha kwamba elimu inafika ili mfanye maamuzi sahihi. Na maamuzi sahihi kwa sasa ni kuchagua kujiunga na mifumo ya bima ya afya. Na sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, tukiwa sehemu ya mfumo wa bima ya afya, tuhakikishe kwamba michango yenu itakuwa salama, huduma mtakazozipata ni huduma stahimilivu, endelevu, ni zile ambazo tunazitamani, ili mwisho wa siku kama wananchi tuweze kuwa na afya imara, tuweze kushiriki katika kujenga uchumi wa nchi yetu, na pindi tutakapoumwa basi mfumo huu, mfuko huu utakuwa uko tayari kutuhudumia. Na niwahakikishie kwamba hatutafikia hatua ya kurudi nyuma kiuchumi, kwa sababu huduma zote zitagharamiwa kupitia michango yetu, na mwisho wa siku tutarudi kutekeleza majukumu yetu pasipo kuuza shamba, pasipo kuuza bodaboda au kitu chochote ambacho kinatuingizia kipato, nasi tutakuwa tunasaidia katika jitihada za serikali kuisogeza nchi kupelekea uchumi wa juu zaidi kulingana na huu tulionao.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.